Injili ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana. Haleluya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi wacha tuamini na tuombe kwa ajili ya kipindi cha neno. Mungu mkuu, kwa jina lako takatifu, majina yangu kwa wale wasionijua, kwa walionisahau, bado ni yule yule mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Na wakaribisheni nyote katika ibada hii ya wazee, ikiwa ni Jumamosi njema. Mimi ni mzee mahali hapa, nikiwa na mke mmoja na watoto wengi tu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Namshukuru huyu Bwana kwa kuniokoa, kwa kunitoa mbali alikonitoa, kwa ajili nikapate kumtumikia. Basi nawakaribisheni nyote mnaotutazama mlio mahali hapa katika neno hili la Bwana, neno jema, neno ambalo hilo ndilo linalotutakasa daima siku zote. Haleluya.
Amina.
Kama tunavyojua hiyo ni ibada ya wazee, na ikiwa ni ibada ya wazee, basi mara nyingi lazima tukapate kuenenda katika hali ya kujenga na kuimarisha ndoa zetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sitakuwa mwingi bali nitakuwa mchache, na ujumbe wangu unasimama kwa kichwa kinachosema upendo. Tumsifu Yesu. Kwa nini upendo? Kiukweli upendo kama tunavyotambua ndiyo nguzo katika yote wanadamu tunaoishi chini ya jua. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tena ndiyo amri kuu katika zile amri 10 ambazo Mungu alimkabidhi Musa pale mlimani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Pasipokuwa na upendo mahali popote pale hapawezi kuwa na jambo lolote linaloonekana kuwa ni mwangaza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana upendo kama nilivyotangulia nikasema ndiyo nguzo, basi upendo ule wa kweli huwa ni upendo unaotoka ndani ya roho na unaotoka kwa Baba yetu aliye juu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na tukiwa na upendo, maandiko yanasema upendo huwa unavumilia, upendo hunyenyekea, upendo huwa mpole, upendo hauhusahau makosa, hauhesabu mabaya. Upendo ni kati ya yote. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na zaidi upendo ni Yesu mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Basi kwa haraka haraka acha tukatazame maandiko mawili matatu, na nitaanza na kitabu cha Yohana 15 anzia 12 na 13.
5, mlango ni wa 15, mstari ni wa kuanzia 12. Nasema, amri yangu ndio hii,
Amri yangu ndiyo hii, mpendane
mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
kama nilivyowapenda nyinyi.
13. Hakuna aliye na upendo mwingi
Hakuna aliye na upendo mwingi kama huu
kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
kwa ajili ya rafiki zake.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo, anawaeleza wanafunzi wake wale kina tenashara, yani wale 12, na anawaambia amri yangu ndiyo hii, pendaneni, pendaneni, pendaneni. Tena ukishuka huu mstari wa 13 anasema na upendo anaotaka yeye ni ule ambao mwingine yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tukiwa kama wazee sisi hapa kanisani tunapaswa kupendana upendo ule wa kweli ambao Yesu Kristo alituonyesha. Upendo huu kama nilivyotangulia kwamba ni upendo ambao huu hautakii faida yake, bali ni upendo wa kutakia faida ya mwingine. Tumsifu Yesu. Ninasema nini? Aliye na upendo wa kweli nafika mahali akiona mwenzake Aidha ni mzee hapa kanisani yuko katika shida. Sasa unapaswa wewe kama mzee uliye na upendo wa kweli ukapate kuchukulia ile shida kama ya kwako. Yaani ifike mahali unaibeba lina kama ni wewe ndio unaipitia hayo mambo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Katika ndoa zetu tunapaswa kuwa na upendo huo huo. Tunapaswa kuwapenda wake zetu. Maana katika kuwapenda wake zetu sasa inafika mahali hata katika huduma itakuwa rahisi kupenya ama kuwa na upenyo, maana Bwana atakuwa pamoja kati yenu nyinyi wawili, yani mke na mume. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na nimekuwa nikichunguza sana huu msemo wa wazungu waliosema, whenever you see a success man behind must be a woman. Yaani akasema popote unapoona mwanamume aliyefanikiwa nyuma yake kunaye mwanamke. Kwa nini? Mwanamke katika ndoa kuna kitu muhimu sana anacheza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hakika hauwezi fanikiwa 100% ikiwa nyuma yako hakuna mwanamke aliyekushikilia kwa dhati ama kwa zamu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata hapa kanisani unaweza pata kibali cha kuhudumu, lakini kwa sababu akili yako haiko katika mji ule ambao unapaswa kuwa, kwa sababu pengine ndani ya nyumba mke wako imefika mahala amekukwaza, ama yani hatendi yale ambayo wewe unataka. Sasa mawazo yako haitakuwa pale ambapo unatakiwa yawe, bali itakuwa katika kufikiria jinsi gani vile ambavyo utaweza kutatua kile ambacho kinakusaibu katika wewe na mke wako. Tumsifu Yesu. Hivyo hutaweza kufanya kile kinachopaswa kufanywa. Tumsifu Yesu. Hivyo basi mwanamke yuko na umuhimu sana kwetu sisi kama wazee, na ndiyo maana ukisoma hata Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 11 nasema, mwanamke si kitu mbele ya Bwana, naye Bwana si kitu. Mwanamke si kitu bila mume mbele ya Bwana, na Bwana si kitu bila mke mbele ya Bwana. Tumsifu Yesu. Hii inatufunza nini?
Amina.
Inatuonyesha kwamba kuna umuhimu wa mume kuwa na mke na kuwa anampenda, ili katika kumpenda aweze kushikilia nafasi yake ama nafasi yako katika huduma hii unayoifanya ya kanisani, mahali popote, hata kama ni kazini. Maana kiukweli uwe una mke lakini pale ndani hamuelewani, sasa itafika mahali hata kazini watu wakaanza kushangaa, kwani huyu yukoje? Maana itafika mahali utaanza kuregelea regelea hata nguo ni chafu, sababu pengine huna tema kufua, sababu yule ambaye anakufulie yeye anajifanya hanazo, yani hashughuliki na hiyo kitu. Sasa katika kuwa na hali ya kupendana, atahakikisha wewe mzee ambaye ni bwana yake amekufulia, nawe utakuwa unaenda ukiwa msafi kazini, akili yako iko fresh. Yaani Mungu, ndiyo maana tukisoma katika maandiko pale bustani ya Edeni, baada ya kuumba vyote na kuumba mwanadamu, akaona si vyema huyu mwanadamu ambaye ni Adamu aendelee kuishi peke yake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Bali akaona ni heri amtafutie msaidizi. Na katika viumbe vyote ukisoma maandiko yanasema kwamba hakuona kilichokuwa kinaweza kumfaa huyu mwanadamu isipokuwa ni mwanamke, ambaye huyo mwanamke alitokana kwa ubavu wa huyo mume. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo Mungu alikuwa na kusudio jema sana. Kwa nini akapate kumuumba mwanamke akawe msaidizi wa huyu mume? Tumsifu Yesu. Kwa sababu ya kwamba alitambua kunayo mengine hayawezi yafanya akiwa peke yake, isipokuwa awe pamoja na mkewe. Hivyo basi tukiwa na wake tunapaswa kuwapenda, na upendo wetu uwe ni upendo wa kwamba uko tayari kujitolea mhanga. Yaani afadhali wewe mzee ushinde njaa, lakini mama nyumbani wewe umemwachia akule lunch, akule breakfast. Sasa katika ile kula kishukuru, wewe uko na njaa kazini, lakini kwa ile kushukuru kwake Mungu anakuongezea baraka Na hata kama pengine ulikuwa usipate usiku, utafanya kushtukia umepata. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani?
Amina.
Ya ile maombi ya yule mke. Na hiyo yote imeletwa na nini? Na ule upendo ambao umemwonyesha mke wako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo basi tunapaswa kuwapenda wake zetu, na katika kuishi na familia ni rahisi tu, sababu ukimpenda mke automatic ni wale watoto wakiwaona nyinyi wazazi mnapendana, basi moja kwa moja pia wao nao wataenda katika ile njia ya kuwapenda, na wao pia wenyewe kwa wenyewe wataanza kupendana. Lakini watakapoona mnaanza kuzozana, sasa itafika mahali pia wao wataona sasa kumbe haya ndio maisha ambayo tunatakana tuishi, ili hali itakuwa sasa sivyo inavyopaswa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo sisi tuliokoka tunapaswa kwanza, ama hasa upendo wetu kwa wake zetu, kwa wapendwa wetu ukazidi kiwango cha wale mataifa ama Mafarisayo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha tuangalie andiko lingine, Yohana wa kwanza 4:7.
Wa Yohana 4 mstari wa 7. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu,
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu,
na kila apendaye amezaliwa na Mungu,
na kila apendaye amezaliwa na Mungu,
naye anamjua Mungu.
naye anamjua Mungu. Tumsifu Yesu. Kumbe kupenda si bure, bali kupenda kunatoka kwa Mungu. Na tutakuwa tunadanganyana tukisema tunampenda Mungu ili hali tunaoishi nao, yani wake zetu na hata wengineo wakiwemo pengine wazazi, watoto zetu, hatuwapendi. Tutakuwa tunadanganyana usiku mchana. Maana una maandiko anasema anayempenda mwenziwe huyo anamjua Mungu. Yaani ni hakika kwamba anamjua Mungu, lakini kama humpendi mwenzio, sasa wewe unaambiwa utakuwa humjui Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo basi tunapaswa tupendane upendo wa kweli, si upendo wa unafiki, ya kwamba nikikwambia ndugu, hali yangu kidogo naona imeenda kombo, wasema Bwana atakujalia, lakini kumbe rohoni unasema umefanya vizuri sana, wewe sio wajifanya, wacha Mungu akutandike sana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa huo si upendo, maana kama unafurahia mabaya ya mwenzio, baada ya kuyachukulia yale mabaya ya mwenzio, yani ujifili kama ni wewe ndio anakupata hivyo, ukaweze kutafakari jinsi gani utakavyomsaidia wewe, kumbe ndani ya roho unafurahia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa katika kutenda hayo tutakuwa tunadanganya tukisema tunamjua Mungu, na hapa maandiko yanatuambia mtu wa namna hiyo hamjui Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha tuangalie andiko lingine, Waefeso, twende Waefeso 5. Na malizia malizia tu, mimi nilikuwa nikisafisha njia. Waefeso 5 anza tu 25. Anayenitazama yeye anza 22, lakini wewe anza 25.
25 nasema, enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume, wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Haleluya! Hapo hapo maandiko yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa nini wazee ama waume tunaambiwa tuwapende wake zetu? Kwa sababu waume tuliopewa mamlaka hasa makuu ama jukumu kuu la kuongoza nyumba ama kuongoza kanisa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa tukiwa kama wazee, aidha hapa kanisani ama kwako nyumbani, lakini ikiwa wewe sasa hauongozi boma lako ama mahali unaposhiriki hauongozi katika hali ya upendo, sasa utakuwa wewe unaelekeza lile kusanyiko ama ile ndoa yako katika shimo ambalo ni shimo la chuki, na katika hali hiyo hautaweza kutekeleza mambo yapaswavyo sawasawa. Maana maandiko yanasema kama jinsi Kristo alivyolipenda kanisa, basi pia sisi nasi tunapaswa kuwapenda wake wetu hivyo hivyo. Kama nilivyotangulia nikasema, upendo hauhesabu mabaya, Upendo huvumilia. Tazama jinsi Kristo alivyokufa msalabani kwa kifo cha uchungu, ni kwa ajili ya dhambi zetu. Yaani kwa yote tulikuwa tukimfanyia, tulifanya machukizo mengi, tumemtukana, tumefanya mengi maovu, lakini kwa hayo yote yeye hakuangalia, bali akaona huyu mwanadamu ni heri niweze kumkomboa kwa damu yangu mimi mwenyewe. Je, sisi wanadamu tunaweza kufikia kiasi hicho? Ukuwe tayari kutoa uhai wako kwa sababu ya kumwokoa mwingine. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu wazee.
Amina.
Tunapaswa kuwa katika hali hiyo. Huu ndio upendo halisi ambao Bwana anatupenda ama anaupenda tukawe nao sisi kama wazee. Tupende wake zetu, haijalishi ni changamoto gani anakupitisha, lakini maandiko yanasema we mpende tu, na katika kumpenda yeye mwenyewe atakuja jitambua juu ya kwamba kweli kumbe haya nayo yatenda sio mema, maana angelikuwa ni mema basi bwana yangu hangeendelea kuwa jinsi alivyo ama jinsi anavyoendelea. Tukisonga huo mstari wa 28, soma huo mstari wa 28 hapo.
Mstari wa 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao
Vivyo hivyo na wapasa waume nao wapenda wake zao kama mili yao wenyewe.
kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Endelea mpaka hiyo 29 hapo.
29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote.
popote.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Maandiko yanatuhimiza tukazidi kuwapenda wake wetu. Kwa sababu gani? Kama maandiko yanavyosema kwamba wewe mume na mke, bwana yani mume ataacha wazazi wake na kuandamana na mkewe, nao tena hawatakuwa wawili bali watakuwa mwili mmoja. Sasa hapa maandiko yanatuambia ama tunaulizwa swali hiyo 29, ni nani awezaye kudhuru mwili wake? Hakuna. Sasa kama hakuna, basi napaswa kuwapenda wake zetu, na kama tutawapenda wake zetu tunapaswa kuwafanyia nini? Hapa maandiko yanasema anayopenda mwili wake huvika na huulisha. Hivyo basi kama wazee tunapaswa kujukumika katika majukumu yale ambayo yanatupaswa kama wazee tujukumike juu ya wake zetu, tuwaweze kuwavisha wake zetu, tuwalishe wake zetu inavyostahili. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini la ajabu kwamba wazee wengi, hata inasikitisha wengine wako katika makanisa, inafika mahali mzee baada ya kumpenda mke wake kama jinsi maandiko yanavyosema, yeye inafika mahali anamchukia mkewe kiwango cha kwamba anamtenga, hata kumshughulikia hamshughulikii inavyopaswa. Yaani inafika mahali mama yani mpaka anasema tanajutia kwa nini niliolewa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ili hali huyu bwana si kwamba eti hana uwezo. Bwana amembariki vizuri kiasi ya kwamba anao uwezo kwamba angeweza kujukumika vizuri katika kuilisha familia yake vyema, kuivisha vyema, lakini yeye hatambui hilo. Inafika mahali wazee wengi wao wana apply upendo wakati sasa anamhitaji mama, ndipo sasa yeye huwa anajifanya anampenda mke. Sasa kwa sababu hiyo wale wake zetu nao huwa wanakuwa wachungu. Kwa hiyo ninafika mahali inakuwa ni shida, na mwisho wa kwisha ile ndoa inakuwa inaingia matatizo, kufikia mahali ndoa kusambaratika. Tumsifu Yesu.
Amina.
Weza pata mzee ametoka kazi, ni mwisho wa mwezi amepata mshahara, baada ya kutambua kwamba nimetoka nyumbani, pengine hata nimetoka ilikuwa sikuacha kitu. Baada ya kwamba aende nyumbani mapema, mzee huyo anakwambia acha niingie hapa mahali nipate mbili tatu. Anaenda ananunua bia zake kama ni mbili na kichwa cha mbuzi ama cha ng'ombe na marafiki. Anasahau kwamba kule ametoka asubuhi hakukuwa na kitu. Hatimaye kuisha kwa kuisha, Anaporwa mpaka ule mshahara, anarudi akiwa zero. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akifika nyumbani ni kilio. Haleluya.
Amina.
Sasa hali hiyo haimpendezi Bwana, maana mtu huyo hatimaye hata hizo baraka za hiyo kazi huenda mwisho Bwana akazifunga, maana maandiko yanasema yeye humjalia zaidi na zaidi yule anayetumia vyema kile alicho nacho ama alichopewa. Haleluya.
Amina.
Nikimalizia andiko la mwisho, usome Petro wa kwanza 3 hiyo mstari wa 7.
Wa 7. Kadhalika ninyi waume
Kadhalika nyinyi waume
kaeni na wake zenu kwa akili,
kaeni na wake zenu kwa akili,
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu,
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu,
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima,
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima,
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tumsifu Yesu. Hii inatufunza nini? Inatufunza ama inatueleza kwamba katika kuishi kwetu na wake zetu, basi tuishi nao kwa akili, kwa sababu maandiko yanatuambia wanawake ni dhaifu, na hii kweli inajidhihirisha tukiwa ndani ya nyumba. Mwanamke hata awe na cheo gani, haijalishi kama ni jambo la kusanyiko, ni kazini, lakini bado mwanamke utampata kama mwanamke akiwa na udhaifu wake. Sasa basi tukiwa kama wazee, maandiko yanasema tukaishi nao kwa akili. Kuishi nao kwa akili ni kwamba anapofanya jambo ambalo unatambua kwamba hili silo, sasa wewe unapaswa sasa kwa busara yako kama mzee ukaweze kujua jinsi gani vile utakavyo handle hiyo shida ili ukapate kuishi naye katika njia ya amani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Isifike mahali ukaanza ku apply ile msemo wa Kiswahili kwamba dawa ya moto ni moto. Tumsifu Yesu.
Amina.
Katika hali hiyo utakuwa unaharibu, maana ukisema dawa ya moto ni moto, kwa hivyo akiwakisha moto nao unawakisha moto, basi hatimaye hiyo nyumba itawaka na mtashindwa kuzima huo moto. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na katika kuwapenda na kuishi nao kwa akili, sasa ukisoma huo mstari, hiyo laini ya mwisho inasema ndipo maombi yenu ama sala zenu zitaweza kukubaliwa. Kwa nini katika hayo ndipo maombi yetu yataweza kukubaliwa? Inatufundisha kwamba isifike mahali wewe mke wako humuoni kitu ndani ya nyumba, lakini ukija hapa kanisani wewe ndio wa kwanza kuomba mpaka kunena na lugha ama kuongea, kuomba na lugha, tukidhani ni Roho Mtakatifu ameshuka, kumbe kuna vitu wewe mwenyewe ndio unatambua. Hiyo sala yako itakuwa ni bure, na hata kihuduma kiukweli hutaweza kusonga mbele kwa sababu ya ile ambalo umelitenda kule ndani ya nyumbani kwako juu ya mkeo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi sina mengi, atubariki, atujalieni sote hiyo roho ya upendo ikapata kujaa ndani yetu ili tukapata kuishi vyema na ndoa zetu. Haleluya.
Amina.
Barikiweni sana.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri.